Inua mikono yako kwa Bwana. Mwambie Yesu, wewe ni mwanzo tena mwisho. Ndio. Mwanzo tena mwisho. Wewe ni mwanzo Yesu, tena mwisho. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Mwambie Bwana maneno hayo, mwambie tu yakiri kwamba Yesu, wewe ni mwanzo tena mwisho katika maisha yangu. Walikuwepo watu wakatawala maisha yako, lakini nataka umwambie kwa kinywa chako kwamba Yesu, wewe ni mwanzo tena mwisho. Hata kama walisema walioyasema, lakini leo kwa kinywa changu natangaza, Yesu, wewe ni mwanzo na mwisho kwangu. Utakuwa mwanzo na mwisho kwa familia yangu, mwanzo na mwisho kwa watoto wangu, mwanzo na mwisho kwenye kazi yangu, mwanzo na mwisho kwenye afya yangu, mwanzo na mwisho kwenye kila ninachokifanya. Nisikie watu wanaosema kwa vinywa vyao wakikiri maneno haya kwa ushindi. Yesu anasubiri kusikia kutoka kwetu kwamba tunamwambia kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Yamkini magonjwa ndio nayo yatafakari sana, hali ya maisha na uchumi ulio nao ndivyo unavyovitafakari sana. Nataka umwambie kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwanzo na mwisho kwetu. Hata kama uchumi ni mgumu, lakini yeye ni mwanzo. Yeye ni chakula cha uzima. Aliyesema njoo kwangu ununue wewe usiye na fedha. Mwambie wewe ni mwanzo na mwisho kwangu. Rapako ya saya baba riandorobo sikiri korobo shanda riakaya masaka tondaribo sikiki rapakoria andorobosaya. Wewe ni mwanzo na mwisho kwetu, mwanzo na mwisho kwa watoto, mwanzo na mwisho kwenye ndoa, mwanzo na mwisho kwenye biashara, mwanzo na mwisho kazini petu. Wengine walitamani tufukuzwe na kazi, lakini Baba tunakiri wewe ndiye mwanzo tena mwisho wetu, afya yetu, chakula chetu, uzio wetu na wokovu wetu, maficho yetu, kimbilio letu, tumaini letu na njia yetu. Kandora pasaya. Tena jioni ya leo tunakiri wewe ni mwanzo na mwisho, hatuna mwingine awezaye kufanya haya zaidi yako Bwana. Hakuna awezaye kuokoa zaidi yako Yesu, hakuna awezaye kutenda zaidi yako Baba, hakuna awezaye kutupigania. Mwambie umeeleza sana kwa watu, mwambie yeye ni nani kwako. Yesu ni nani? Yesu ni nani kwenye maisha yako? Yesu, mpe na makofi yako huku ukimwazimisha kwa maneno ya kinywa chako, ukimwambia wewe ni mwanzo wangu na mwisho wangu. Haleluya, haleluya. Ongeza tu, ongeza, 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 mwongezee tu, mwongezee tu, mwongezee tu, mwongezee sifa zako, mwongezee tu. Kila mwenye pumzi ya msifu, viungo vyako vimtukuze, mikono yako ikapiga makofi kwa kinanda chenye nyuzi 10 ambayo ni vidole vyako. Mikono yako na kinywa chako kitangaze sifa, ulimi wako ukatangaze uzuri wake, fahamu zako zikajue, moyo wako ukaeleze yaliyo mema ya Bwana. Mwazimishe tu, mwazimishe, yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya.
Najua kuna wengine kwa kuwa leo ni siku tunasema Jumatano ya Majivu, wamekaa kiali fulani fulani hivi. Sikia, nilisema toka Jumapili, ni kweli ni Kwaresma, lakini tunakumbuka hatuko msibani. Tunakumbuka hii kumbukumbu. Usipokumbuka hauwezi kutafakari na ukawa na maana halisi. Kipindi hiki kipo kutukumbusha sisi tuliokombolewa, kutusaidia kuendelea kung'ang'ana kwenye msalaba, kutukumbusha kwamba huyu ndiye uhai wetu, maisha yetu, uzima wetu. Haimaanishi kwamba tuko msibani, haimaanishi kwamba Kristo alibaki kabrini. Yesu Kristo aliwahi kutoka tayari na akatutangazia ya kwamba amenyang'anya funguo, ametupa funguo za kuzimu, amemnyang'anya shetani, akatupa hizo funguo, akasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Funguo za kuzimu alikwisha kutupa. Tuko hapa tukifurahia ushindi wetu, tuko hapa tukikumbuka udhihirisho wa uhai wetu, tuko hapa tukitangaza kukombolewa kwetu, tuko hapa. Taniambia, mbona familia yangu tunaishi katika hali ya ugumu? Sikia, alipita kwenye familia, alipita kwenye zile nyumba, aliingia na kuzimu, akawakuta waliofungwa, akawaambia huu ndio mwaka wa Bwana uliokubalika. Nimekuja kuwatangazia habari za kufunguliwa kwao na walioonewa wawekwa huru. Haleluya! Sasa ukikaa kutiatia huruma, nilikwambia kama ukuisoma Ezekiel 9, nenda kasome. Ukitoka hapa utamhurumia shetani. Haleluya. Naomba ukae. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, shujaa wa ufalme. Cha kujivunia ni hiki: Kristo alimaliza kazi huku duniani, lakini akakuachia wewe kazi. Hujanielewa? Yaani hii dunia ili ijue kwamba Kristo Yesu yupo ni wewe. Ili mataifa wajue kwamba mbingu na nchi zilifinyanga mtu zikaachilia mtu yuko duniani ni wewe. Hujanielewa? Anasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 9, sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Anasema kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 15, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa kina nani? Nchi amewapa kina nani? Sijawasikia. Mbingu ni za nani? Na nchi? Kwa damu yake alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wao, ili wafanyeje? Wafanyeje? Jamani, hatuijui Ufunuo. Kama hujui huo mstari jamani, tukuongoze toba. Au hujui kabisa huo, mbona mpaka tunasemaga hata tukitoka usingizini, kwa sababu ni mstari wetu wa kujidai. Anasema kwa damu yake alichinjwa akamnunulia watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wao, ili wamiliki juu ya nchi. Sisi ni wakina nani? Wamiliki wa wapi? Yesu akisema anataka kuingia ikulu, aendi yeye, alishamaliza, wewe ndo unaenda. Amen. Akisema anataka kufanya jambo jipya kwenye ukoo wenu, hatakuja yeye, anaingia kwako wewe, ndio unafanya jambo jipya kwenye huo ukoo wa kwenu. Sijaona kama kuna mtu anaelewa. Kama kwenu hawakuwahi kuwa hata na baskeli, yeye anasema wewe ndio wa kwanza kuendesha V8. Mbona unielewi sasa? Akitaka kuleta matokeo kwenu, walikuwa wakiishi kwenye nyumba za nyasi, ndivyo walivyoishi mababu zetu, lakini sisi tutayajenga magorofa na tutakaa kwenye magorofa bila miguu yetu kuwa na shida. Tutapanda na kukaa juu, tutamwambia Bwana, ulifanya vyote, Wewe unasubiri kupotea au kuwa na uzima wa milele? Kwa hiyo useme Mungu anajua. Mungu akipenda, mimi nafikiri Mungu akipenda nitafanya hiki. Mungu akipenda, Mungu alishapenda, anasubiri utie gia. Haleluya. Yaani yeye alishapenda toka enzi na enzi. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua nitaingia kwake, nitaketi naye, nitakula naye, nitashinda naye. Oh, unasubiri nini? Anakusubiri fungua tu. Ukishafungua anaingia, akishaingia unakula naye, unaketi naye. Kwenye hiyo nafasi ya kazi utakaa naye, kwenye hiyo ndoa, hata kama wataweka na saini, wataandika na maandishi ya kutoka huku kwenda huku ya kwamba lazima waachike. Sikia, waambie, ninachojua nilishanunuliwa na hii damu ya mwana kondoo imenipatanisha na huyu mwanaume, imenipatanisha na huyu mwanamke mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Kama kuachika wataachika wao, lakini sio sisi. Kama wakufukuzwa shule watafukuzwa wao, sio watoto wa kwetu. Sikia, watoto wa kwetu habari zao zitasikika mbele ya wakuu. Sijui kama kuna mwanamke ameenda leba hapa. Nasema hivi, habari za watoto wa kwetu tuliowazaa, hakuna kahaba hapa, hakuna mbwa mwitu hapa, hakuna panyarodi hapa, hakuna Yesu, hakuna wavuta bangi hapa, hakuna mateja hapa. Tunao wabunge wale pale, tunao marais wale pale, tunao madaktari, tunao mainjinia, tunao maaskofu, tunao wachungaji, tunao malikia, tunao watu wa maana ambao wataleta vitu vya ajabu katika taifa, watu ambao wametiwa moyo wa akili, wanaofanya vitu katika ustadi, watasema hakika hatujawahi kuona mtu kama huyo. Tulikuwa wapi kujua kwamba kuna mtu ambaye anaweza kubuni vitu vya namna hii? Wasubiri kufanya vitu wakatafuta mataifa ya Ulaya wakati tumezaa. Haya, kama tumezaa zile akili za rohoni ambazo Bwana anatiaga kwa watoto ndizo hizo. Kama mwanamke uombagi hilo ombi, nenda asubuhi mpanchikie mtoto wako mkono, usimnyunyizie chumvi wala mafuta, yule sio kachumbari. Tamka kwa kinywa chako, neno lako linaumba, neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kama lina nguvu litazalisha hicho unachokiumba. Unaumba, litajaza matunda ya midomo. Unanena kitu gani kwa watoto wako? Taira ili jinga ili atakuwa mjinga, atakuwa taira, atakuwa kibaka. Umeumba wewe, umebatiza. Lakini ukisema, hata kama shuleni watasema hana akili, nasema wa kwangu, injinia mkuu. Ninachojua ni injinia mkuu. Hakuna ambaye aliwahi kuwa na akili kama za mwanangu, hayupo. Kile unachokiumba ndicho kitakachotokea. Awazavyo mtu, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Utakachokiona kwa watoto wako ndicho kitakachokuwa. Utakachokiona kwenye ndoa ndicho kitakachokuwa. Utakachokiona kwenye uchumi ndicho kitakachokuwa. Anza kuona dagaa, anza kuona masamaki makubwa, anza kuona mavitu makubwa, anza kuona vitu vya thamani, anza kuona tunatoka kwenye utumwa tunakuwa waajiri. Tutatuma wengi mwaka huu, tutaagiza wengi mwaka huu. Watoto wetu watakaa kwenye viti, watawaambia fanya hiki, fanya hiki, hawatakuwa watumwa. Unakubalije kwanza? Yeah. Namwambia shetani nyingi. Hawa waliotoka huko, kaa kwa kutulia kabisa, cheza kwingine, lakini sio pale. Kile nilishindwa mimi watafanya double. Yeah. Yani hata vile vya kwangu wataunganisha na kuunganisha. Vitu ambavyo sijasoma watavisoma na kusoma na kusoma. Haleluya. Kwa hiyo usikae tu ukiasara hasara. Yaani Mungu akiwa mbinguni anaangalia hivi, jamani, pale nimuulize nani sasa, mbona sioni mtu wakati amekuweka akuoni kwenye familia ya kwenu? Anasema nasubiri nione mtu ambaye atakayeniwakilisha. Usijiangalie kwa elimu, kwa umbo, wala kwa kitu chochote. Piga picha sura ya Daudi unayemsoma kwenye Biblia. Ndugu zake walikuwa ni wanajeshi. Si tunawajua wanajeshi?
Watu wa vita eh? Haka nikachunga kondoo kaliko zaraulika, kaliko polini huko hakana kitu haya kambako kamezaraulika, yani tunasemaga mengineyo ambako sio kamsingi sana, yani anajulikana ni mwanafamilia lakini sio wa muhimu kivile, hata kwenye hesabu anasaulika mpaka Mungu anauliza hakuna mwingine, anasema yupo, yupo. Huenda hata kwenu ulionekana yupo, yupo, yani mengineyo. Lakini katika mengineyo Mungu anataka uwe na jicho la kwake. Utakaposema sema kule kwenye kondoo nilikokuwa nilikuwa naona majitu, nilikuwa naona masimba, nilikuwa naona madubu yakinijia. Hayo madubu unayoyaona hayo, hayo magonjwa, hayo maisha magumu magumu, Bwana amekupitisha kwenye chuo ili uanze kumtazama kwa jicho la ajabu, ili utakapotokeza mbele unasema ninamjua aliyenitoa kwenye ule umaskini, ninamjua aliyenitoa katika ile aibu, ninamjua. Yesu anasema tayari nimejipatia mtu ambaye yuko tayari kuniwakilisha mahali, iko anaonekana, ambaye yuko tayari kuniintroduce kusema yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Ndio maana hata Daudi hakusema ni kwa nguvu zangu, alisema ninaye yule aliyenisaidia, ninaye yule aliyenipigania, ninaye. Katika kuanzia hapo tunatokeza ndio hao wafalme, tunatokeza ndio hao wafanyabiashara, tunatokeza ndio hao wenye kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani mwao. Kama kuna deadline kwamba watu wa nyumba hii wanakufaga na miaka 50, sikia waambie katika Biblia ya kwangu na katika alama iliyojiwekea mimi, kwetu hatakufa mtoto aliye chini ya miaka 100. Sitakufa kwa maneno ya kwao, nitakufa baada ya kulimaliza shauri la Bwana. Haleluya. Usikae kidhaifu. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo, tuingie kwenye kuomba. Kitabu cha Mwanzo 41. Mwanzo 41. Kifika niambie kwamba umefika. Umefika eh? Tumefika wote. Naomba ukiwa wewe nyumbani soma kuanzia mstari wa 38 au ukisoma sura nzima haina shida ukiwa nyumbani. Sasa mimi hapa sasa hivi nataka unisomee mstari wa 40. Naomba tusome mstari wa 40. Mwanzo 41 mstari wa 40. Tuanze wote vizuri. Nani? Farao anazungumza na Yusufu. Anamwambia basi wewe utakuwa, naomba tuseme tu, tutakuwa, atakuwaje? Atakuwa juu ya hivi. Huwa kuna mlango unaovunjwa, kiwembe kinavunjaga mlango, kisu kile tunachokatia nyanya kinavunja mlango. Tunaweza kuvunja mlango hivi? Si hatuwezi. Huwa wanaovunja wanavunjaje? Nakumbuka siku moja nilifanya utukutu nyumbani, nikaitiwa maelekezo kitoka shule kuchemsha maharage. Nilipigwa kipigo kitakatifu, ndio maana sisahau. Tulikuwa na nyumba kubwa na nyumba ambayo ni ndogo kama jiko tunakoshinda na kupika. Nilisema mimi akili yangu kwa sababu ilichangamka, nikasema acha nikapekenywe ufunguo uliko niende kufungua. Nikaingiza ufunguo, nilipoingiza kufanya hivi nikavunjia huko. Na wakati sijapewa ruhusa ya kwenda huko, nimeambiwa niishie jikoni. Nilinyukwa. Yaani sijawahi kusahau viboko vya mama, na nafikiri ndio vilikuwa vya mwisho. Hali ni nyuka kisawasawa. Sasa ni giza, lakini natuma nitoke hapa labda mpaka tunakokuta soko soko kule, niende kumfuata baba Aje na sijui wake naitwaje Kiswahili jamani, sijui mwenzenu, vitu vingine sijui. Kwetu tunakitaga, wanatumiaga kuchimbia migomba, kupanda migomba. Aje na hilo libwasha ili aanze Jamani, jamani. Sasa nikafikiri, sasa mbona huku ndani si kulikuwepo na panga? Mbona kulikuwepo na visu? Kwa nini hakutumia hivyo visu mama ili ya? Lakini natumwa mbali na ni usiku na viboko juu nishakutwa. Nenda kampate huyo baba aje kutusaidia kubomoa mlango. Sasa mpendwa wangu, nazungumza hayo ili nikusaidie tu kidogo, kwamba kama unajua umefungiwa na wewe unaomba maombi ya kubembeleza mtoto alale usingizi, sikiliza, wakati wengine wanasema tutajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usije ukasema wameroga. Hawajaroga, wamesweti kama hivi, wamevunja kisawasawa, wamebomoa kisawasawa. Na taarifa nyingine ninayotaka kukupa mwana wa Mungu, kama haurogi, yaani unajua wewe urogaji uenda kwa mganga, hauna namna ya kutoboa kama hauombi. Vyote ambavyo hizo ahadi ulizoandikiwa unazitamani kuwa nazo, ili ziwe zako, zije kwenye mwili tuzione kwamba hizi hapa zinakuhitaji uombe, na sio tu kuomba, omba kwa bidii. Na amesema imetupasa kuomba siku zote, wala tusikate tamaa. Unataka kitu gani? Omba. Kwa hiyo unataka kutoka hapa ulikofungiwa, vunja. Huyu anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ninyi mlitawaliwa kwa neno la nani? Nasemanga ushuhuda huu, familia moja, mabinti wazuri, warembo, wamejaliwa, ushuhuda ndio ule, hawaolewi, ila wanazaa nyumbani. Ukijiuliza ni nini hiki? Mungu akatupa neema ya kuomba, akatueleza, akatupa maelekezo, akatuambia ni maneno. Maneno. Sisi tukatafuta kujua ni maneno haya, maneno yepi, yalikuwaje. Tukapambana kutafuta kuongea na mama ambaye alikuwa tayari ni mtu mzima, mama hao wasichana. Tukamuuliza kuna maneno gani yanakusumbua, yaani ambayo neno ukilikumbuka linakupa shida. Anasema sisi tuliolewa kwa mwanaume mmoja, wanawake watatu, na mimi nilikuwa nazaa watoto wazuri sana. Kwa hiyo wake wenzangu wakawa wananichukia, wananionea wivu, na mume alinipenda sana kwa sababu nilikuwa na bidii najituma sana. Siku moja watoto wake wakawa wanacheza kama hapo nyuma ya dirisha, wa kiume wawili wakiwa wanacheza, dirisha likachomoka kama lilivyo, likawapiga likawaua hapo hapo walipokuwa wakicheza. Kwa hiyo watoto wake wakawa wanakufa tu vifo visivyoeleweka. Siku moja mama mmoja, mke mwenzake sasa, akamwambia, hautakaa uone mkono wa Mungu kwenye malango yako. Si tunaona ni maneno ya kawaida eh? Sikiliza, ukisikia mtu kanena neno, hata kama hamna ugomvi, katamka neno likaleta ukakasi, futa dakika hiyo hiyo bila kuchelewesha, bila kuchelewesha. Ufalme wa giza na ufalme wa nuru vyote vinafanya kazi kwa kupitia neno. Anasema Mungu alipokuwa akiumba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, akasema. Aliposema vitu vikaanza kufanya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ufalme wa giza ufanye kazi, inahitaji roho na neno. Kwa hiyo hata wewe ukiwa unajitamkia maneno ya ajabu ajabu, usije ukafikiri kwa sababu mimi sijaenda kwa mganga. Hayo hayo ufalme wa giza utayadaka kwa sababu unatenda kazi kupitia yale maneno unayoyatamka. Na ufalme wa nuru hivyo hivyo, unasubiri useme. Yesu alikuwa anauliza wagonjwa wanaokutana nao wenye shida, unataka nikufanyie nini? Anasema nataka kuona. Neno lile lile. Tuna malaika makumi elfu wametuzunguka. Yaani hapa tulipo tumezungukwa na malaika tusiowaona. Lakini naweza nikafa na njaa na chakula kiko pale wasinisogezee. Naweza nikapigwa na watu wakanivamia wakanipiga, nikiwa tu hivi nimenyamaza, hawanisaidii. Ndio maana ninakushangaa sana Ukisema tufe, tena haya maneno ya kufa kufa wapendwa. Ukisema jamani mimi naona nakufa, yaani hii hali itatuua, unakufa. Kwa sababu kwani malaika wanatumia nini? Wanatumia maneno ya kinywa chako uliyoyazungumza. Ufalme wa giza utatumia yale maneno. Ukisema anatakiwa apone, shetani anakwenda upone. Yeye jana alisemaje huyo? Alisema kufa. Na Mungu ni Mungu wa haki. Alisema mwenyewe. Shughulika. Unakufa kizembe. Stefano alikufa ndio, tunamuita shujaa wa imani sawa, amesimama kwa ajili ya Bwana sawa, lakini haukuwa wakati. Alikufa kizembe. Angesema, Baba, unayasikia maneno unayoyasema, lakini bado nina kitu. Kumbuka kuna mahali natakiwa kwenda, kuna jambo fulani natakiwa kulifanya. Mbingu zingeachilia hao malaika wakuja kumsaidia. Lakini alisema, Baba, wasamehe makosa yao, uipokee roho yao. Wasema, umesema kuja, njoo. Njoo, nenda ulale. Lale kwa amani. Na tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Wakati Bwana alikuwa anasubiri asikie unachokisema. Eliya amechoka, amesikia matisho ya mwanamke kahaba. Akasema, mimi si bora kuliko baba zangu. Yaani ni kama tunavyojifariji. Yaani kwani mimi ndio nitakuwa baba zangu wenyewe walikuwa kujenga wakujenga. Yaani hata baskeli hawakuwa nayo. Kwa hiyo hawakuwa nayo ndio. Wewe unawazaje? Hawakuolewa ndio. Kwa hiyo wewe unaona nini? Na wewe unaona ufuate kwenye huo mnyororo, mimi nilishagoma. Yaani nakwambia ukweli, nimegoma. Nataka na wewe unisaidie, tuungane pamoja. Tugome yaliyowaua wao, hatufi sisi. Walioshindwa wao, sisi hatutashindwa, kwa sababu tunaye Bwana wa mabwana atakayetusaidia. Mungu anamletea chakula, kula ule, kula, safari hii inakuhusu wewe. Akala, akaendelea kulala. Sasa si unataka kufa, chakula ungegoma, usile. Akala, kula tena. Akamwambia Mungu, mimi, akamwambia shida sio hiyo. Nenda kamtie nani mafuta, kamtie nani mkuki, ukimshinda nani Elisha ataua na nene. Elisha atasimama badala yako wewe, kwa sababu umetaka kurudi, njoo. Aliomba mwenyewe. Kwa hiyo kunaweza nikasema na mahali tulipokwama tumetaka sisi, mahali pa kutumia suluhu tunatumia viwembe. Haiwezekani. Jambo kama hili haliwezekani. Ni kwa neno la nani? Mimi ninajua kabisa kama wewe ni mwenzangu na mimi huko tulikotokea kuna wale tu ni wao hawawezi kuolewa, hawawezi kusoma. Unajua ni kwa neno la nani mmekuwa hivyo? Unajua, kwa sababu sisi kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Sitakwenda kumkamata kwamba wewe nilikusikia siku ile ukisema hivyo, ukimsema mama yangu. Sitakwenda, lakini ninajua mahali pa kwenda. Kwa sababu alichokifanya kilitendeka rohoni. Kama kilitendeka rohoni, na mimi nakwenda kwenye ulimwengu wangu wa roho. Yale yote walioyafunga, waliotupandia na miungu yao na madhabahu zao na ibada walizozifanya kutufunga, na mimi nasimama na damu ya Yesu, kwa sababu pasipo kuimwaga damu hakuna ondoleo. Na katika Torati karibia vitu vyote husafishwa kwa damu. Ukoo wetu utasafishika kwa jina la Yesu. Yaani mimi ndio nitakuwa wa kwanza mimi, na Mungu anaangalia, yaani huyu maskini anataka kunidhihirisha juu ya huo ukoo, ngoja nimtie moyo, ngoja nimuonyeshe kama alivyomuonekania Daudi ndivyo atakavyoonekana kwako. Haleluya, haleluya. Andika na kitabu cha Yeremia 44, tutasoma 28 na 29. Anasema mtajua ni neno la nani linalotawala, nikitakachowaonyesha alama ni nini, itakachowaambia kwamba hapa ni neno la nani na ni la nani linalotawala. Mtakapoanza kuyaona mabaya, mtakapoanza kuyaona mabaya, mabaya yapi yako kwenu? Mtakapoanza kuolewa na kuachika, mimba zinaharibika, maskini wanafukuzwa kazi, mtajua ni neno la nani. Sasa hayo maneno yao waliotutamkia ambayo yamekuwa sababu. Huyu akasema nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo na milango, nikasema atafika mpaka hapa. Ni kweli utaanzisha, lakini hautatoboa. Ni kweli watachumbia na mali itatolewa, lakini ndoa haipo. Simama, simama mtu, ni kwa neno la nani? Familia ya kwenu imekuwa hivyo. Ni nani ambaye Wanauliza kwenye kitabu cha Yona, wale wa mabaharia wale wanauliza, wanasema wakasemezana wao kwa wao, wakasema tupige kura, mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Kumbe ili yaani ukiona kuna mabaya yanatokea usipate shida, kuna aliyeinuliwa na ufalme wa giza ili aje aanze kufanya vita na wewe. Na Mungu akitaka kufanya jambo mahali, anamuinua mtu aingie mahali aanze kufanya jambo. Mungu alitaka kuingia kwenye baraza la wazee akakuingiza dada, haukwenda pale kutuhesabu na hicho kidude wala kutuhesabia fedha. Mungu anatafuta kujua uchumi wa washirika wa hapa, anatafuta kujua maendeleo ya watu wa hapa, lakini hawezi kuingia kwenye mifuko, hawezi kuona kuchunguza vizuri. Ili atakayenipa taarifa ya watu hao anakuingiza wewe pale utakapokaa mnahesabu sadaka. Tunaona mnakaa muda mrefu, jamani, tumechoka. Mlikuwa mnahesabu nini? Mnahesabu zile 1000 moja, mnahesabu zile 500, muda unazidi kwenda. Ukitoka hapo unaanza kujiuliza, hivi kweli asilimia kubwa pale uchumi wa watu ni wa kiwango cha chini namna hii? Unaanza kuhoji maswali rohoni, unaanza kuhoji maswali rohoni. Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia watu wamefungwa ili wasifanye agano na mimi, ili ibilisi ipate kukaa katikati yao, ili wadumae wasiongezeke. Mungu anakupa mzigo wa kuombea watu. Wazee wa kanisa mlioko humu, hamjaenda kuhesabu sadaka pale, hamjaenda kuhesabu watu, mko kwenye kazi maalum ya kutafuta kujua Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya nini. Maana wewe kwenda dada ukaomba ukasema, naomba mnichague niwe mzee wa kanisa. Anasema sio yeye aliyetuchagua, ni yeye, sio sisi tumechagua, bali ni yeye ametuchagua, ametuweka tukazae matunda na matunda yapate kukaa. Matunda ya kuhesabu watu, matunda ya kuhesabu watu ni talanta umepewa. Atakapokuja atakuja na dai hesabu, atauliza kama uliona haifai ungechukua hicho cha kwangu ukaweka kwa watu wa riba, nitakapokuja nikute hiyo ya kwangu na faida yake. Kila kiongozi aliyepewa nafasi, ukijua kwamba nilipowekwa, waliokuwepo hapa siku tunachaguliwa uongozi wa jimbo la kati, nilitoa kuchaguliwa kuhesabika ni katibu, ni mwenyekiti wa kina mama, sio nani. Ukishachaguliwa nini kifuatacho? Na unasikia kabisa wengine, yani mtu anagonga, yani anaona wivu, mwingine anapambana kwenda. Sikiliza, hapatamanishi hata kidogo, yani hapatamanishi. Sio sifa, sifa ni matokeo utakayoyazaa mbele za Bwana. Wewe ni mtumwa, hujaenda kutumikiwa, umeingizwa hapa kutumika, umeenda kumtumikia Kristo. Mungu anapokusikilizisha mambo kama haya, mtu wa Mungu, usiseme haya ni wiki ya maombi ya familia. Anaijua familia yenu vizuri sana. Mimi siwajui na hamnijui, labda wale waliokuja kuniona siku ile, siku ya mkesha. Lakini siku ninapewa habari ya kuja huku, baada ya siku tatu namwambia Mungu, unataka nini juu ya watu hao? Mungu, unaona nilivyochoka. Mungu, ni kweli unaona roho radhi, mwili ni dhaifu, unaniona. Aliniambia mipaka, mipaka. Mmewekewa mipaka wapi watu wa Mungu? Mnavyoonekana kwenye ukoo wa kwenu sivyo mbingu zinavyotamani kuwaona. Lakini amechaguliwa nani basi asikie, alete mabadiliko na matokeo? Ni wewe Mtu wa kusema baba siendi, ilikuwa ni jana na leo kuja huko. Toka jana naumwa mguu mpaka namuuliza Mungu, nini hiki? Mungu unajua sikujiita. Nitasimamaje mbele ya watu? Yaani sikia, mimi ujanja unaoona ni mdomoni hapa. Lakini ukiniambia songa ugali, siwezi. Lakini aliyeniokoa atakamilisha yote. Haleluya. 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 Yaani sina mashaka naye kwa sababu naweza nikasema mara zote huwa natangaza wenda na hapa wapo, acha tu niwaambie habari. Atakaye hangaika kuroga, huwezi kuroga maiti. Maiti ilishakufa, nasubiri tu ufufuko wa Kristo Yesu. Nasikia, nafikiri hujanisikia, nasema hivi, ukihangaika kuroga hii mtu kwamba ife, ilishakufa, inasubiri ufufuko wa nini? Tumemalizana. Haleluya. Mpaka asubuhi nafanyiwa mazoezi, mguu unalia kama chuma. Ambia Mungu, uliumba wewe yote, hawana yanipishia. Kwa hiyo hawezi kulipia gharama namna hiyo kuja huku kote kutoka huko nije hapa. Useme tumekuja kufurahisha viongozi waliosema sio ni wiki ya familia. Haipo hiyo, haipo. Mtu wa Mungu, unapoomba omba ukiwa unajua kwamba Mungu anasubiri matokeo hapa. Na wewe mwenyewe, hebu wafanyabiashara tupo hapa, yaani hata kama unauza ubuyu, wewe inua tu, kwa sababu ni mfanyabiashara. Nani anayeanzishaga biashara akapata hasara akafurahia akapiga na vigelegele kabisa, yaani Mungu nakushukuru mimi kweli leo hii hasara niliyoipata ni babu kubwa? Nani? Si kila mmoja anatamani ukianzisha kitu uone kinakuwa, sio? Kwa hiyo Mungu huu mtaji aliokuwekeza kwako, sio ukafikiri anasubiri hasara, anasubiri ayaone mabadiliko ya hiyo familia, anasubiri aone kinachobadilika hata hapa kwenye huu mtaa. Maana mabadiliko yatakayobadilika kwenye familia, matokeo tutaanza kuyaona hapa. Kama ni mipaka ya kiuchumi tuliwekewa, tutaanza kusikia matangazo yanabadilika hapa. Kutoka kwenye hizo milioni 2 nilizozisikia, tunaanza kusikia 5, 10, ngapi huko, kwa sababu hawatakuwepo walio wanyonge. Maana anasema nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Haleluya! Kama nimezidishwa, nimeshindwa nini kufungua nikatoa dola 100 nikaweka hapo, nitashindwa nini kufungua pochi? Ni hata kama ni maendeleo, ninatoa milioni nikatoa laki. Anasema ili kiwemo chakula cha kutosha kitakuwemo, akiwe kwenye hizi paa na kuta, kinakuwepo kwako, ili atakapoitisha unakuwa nazo, unatoa, unatoa. Tutajua kwamba mabadiliko yako huko kwenye familia tutakapoanza kusikia matangazo huko. Haleluya! Inua mkono wako kwa Yesu. Mara zote anasema haya, nikiongea namna hii usinitazame kwamba huyu dada naye, huyu dada naye, sawa, lakini ninataka urudi kwenu huko, uanze kuzunguka, yani uanze kuwa mzurulishi. Zurura, nenda kwa shangazi, zurura, nenda kwa mjomba, kwa dada, kwa baba, kwa mama, kwa mama wadogo, yani jizurulishe rohoni sasa. Hicho kitakuwa kinakusaidia kuomba, kwa sababu ukibaki kunitazama mimi nazurura hapa mwenyewe, yaani nazurura tayari, niko naangalia mamdogo wangu, nazurura naangalia wajomba, nazurura ndio hao, naangalia kaka zangu na elimu na nini, hivi wako wapi, wakoje, wana nini, nazurura hivyo, nazurura. Usipozurura rohoni kuangalia hivi ni kwa neno la nani tuko hivi tulivyo, anasema kitakachokusaidia kujua alama ndiyo hii, mabaya yatakapoanza kuwapata, ni mabaya yepi yamewashika nyinyi, mmekamatwa kwenye jambo lipi? Ni kwa neno la nani mmetawaliwa? Ni neno la Mungu. Ikiwa neno la Mungu tungekuwa tunasikia shangwe na vigelegele, lakini kama ni kelele za vilio na machozi, mpaka sasa anachokitafuta sasa hivi anasema itasikika sauti ya bibi harusi, itasikika sauti ya watu wachangamkao, itasikika sauti ya watu waletao shukrani mbele za Bwana. Kama hizo zitakuwa ni sauti mpya, ina maana ziko sauti za machozi, ziko sauti za machozi, ziko sauti za magonjwa, ziko sauti za watu wenye kansa, ziko sauti za watu wenye visukari, ziko sauti za watu wasioolewa, wasiosoma, Unaijua familia yenu. Roho Mtakatifu, sisi tuko hapa, utuchunguze tu, na sisi tunajitahidi kwenda kutazama maisha yetu. Upande wa baba, upande wa mama. Oh Yesu, hizo roho za ulevi, mabaya yatakapoanza kutupata, ni mabaya yapi ya kuwapata mpendwa wangu? Ni mabaya yapi yapo kwenu? Ni mabaya yapi kwenu? Mna nini nyinyi? Mmeshikiliwa na kitu gani? Ni vifungo vipi vimewafunga? Mmekamatwa kwenye jambo lipi? Mko kwenye kitu gani kimewashikilia watu wa Mungu? Mmenaswa kwenye jambo gani? Roho Mtakatifu, tuko hapa, tunatamani sisi tuwe mwanzo, tunatamani sisi tuwe waanzilishi wa majira mapya Bwana. Tunatamani zisikike sauti za furaha kuanzia kwetu na watoto wetu. Ni kwa neno la nani tulitawaliwa? Ni neno la wachawi, la waganga, walozi, washirikina? Ni kwa neno la nani tunaishi katika hali hiyo? Ni neno la nani limetukamata? Ni neno la nani? Anasema utakuwa mkuu juu ya nyumba yangu. Ni nani aliye juu ya nyumba yenu? Ni nani? Ni nani aliyekaa juu ya nyumba? Anasema na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Ni neno Usije ukafikiri waliofanya hayo yote walifanya tu, walizungumza na sadaka juu. Kwa hiyo niliwaambia kwamba hakikisha unaandaa sadaka yako. Mungu hana shida na fedha, wala watumishi hawana shida na fedha. Ukizitoa zitafanya kazi ya Mungu, lakini hakuna mwenye lengo ya kukufilisi kwamba toa sadaka, ni kwa faida yako mwenyewe. Amen. Niliwaambia nini hapa au sijui niliwaambia tena, sio mbali, ni juzi juzi tu hapa nilikuwa kwenye huduma mahali, mtu ananiambia, yuko kwenye nafasi kubwa sana, ananiambia mtumishi, mimi kinachonitetea najua sijui kuomba ipasavyo na hakuna anayejua, lakini kinachonitetea upande wa kwetu nilikozaliwa wanatumia mambo ya kishirikina sana, lakini upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mtumishi wa Mungu, ndiye aliyenilea na aliniachia Biblia. Aliniambia neno hili, mjukuu wangu, Mungu ni wa kwanza kwenye maisha yako, ni wa kwanza kabla ya tumbo lako, kabla ya serikali, kabla ya kitu chochote, Mungu ni wa kwanza. Kwa hiyo akajua kwamba Mungu ni wa kwanza. Kwa hiyo kabla hajafanya kitu chochote, hajajua kwamba yeye anatakiwa kula, huwa anampa Mungu kwanza. Mshahara unaingia, hajatoa bajeti ya familia yake, anampa Mungu kwanza fungu la kumi. Anajua wamekata makato ya serikali huko na nini na nini na nini, nimebakisha hiki, lakini ajira yangu, mshahara wangu huenda ni milioni. Sisemi kwa sababu kwangu imekuja 800,000 nitatoa 800,000, ninatoa 100,000 kwa sababu najua Mungu ni wa kwanza na aliniajiri kwa kiwango fulani. Sema ndio kilichonitetea. Lakini washindani wangu wanaenda kuzika ng'ombe mzima mzima, hajachinjwa tu, anatembea shingoni kwake amevalishwa karatasi yenye jina lake. Huyo yani sasa huyo nimesikia, lakini mwingine nimeshuhudia kwa macho. Linachimbwa shimo, anaingizwa mzima hivi, eh? Ng'ombe wanachinjwa hapo, damu inachujwa, anamwagiliwa ile damu. Kesho ndo mnakutana kwenye biashara. Sio ukafikiri utatoboa hata kama unashangalaizi. Mwenzako katoa sadaka ya kueleweka kule, kajimwa. Yani wewe unaposema damu ya Yesu, unaambia damu ya Yesu inatakasa, wenzio wanaenda kuoga damu ya ng'ombe na kwa maneno ya miungu yao. Mkikutana nao sokoni, mbona mimi biashara zangu haziendi, wenzako zinakwenda. Wamefanya vya ziada huko, na wewe chochea cha kwako. Mungu wetu ana nguvu kuliko makorokoro hayo, kuliko mang'ombe, kuliko manini. Hata yani hata wao wajizike wenyewe, lakini tunachojua aliyebeba uthamani wetu alizikwa na akatoka. Anachotuambia Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yu ndani yetu, anaweza kufanya nini? Kufufua hata vilivyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo unapoingia kwenye issue ya sadaka, usitoe kama una support mwinjilisti au kama una support mtumishi, yaani wewe toa ukiwa unajua nafanya kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya faida yangu mwenyewe. Amen. Shika sadaka yako mkononi. Nafikiri umezurura vizuri rohoni, sio? Na uzurulishi huo uliozurura rohoni ukakupa kuona vizuri. Usipozurura ukaanza kukagua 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 kukagua, hata kuomba utaona unavyomba bila mashiko. Lakini ukizurura ukaanza kupiga picha ukaangalia maisha ya kwenu, ukiingia kuomba unaomba sawa sawa, si ndio? Kwa hiyo hiyo zurura yako nenda ukazurure tena usiku, ili ukizurura usukume vizuri. Amen. Jipe muda, jipe muda, omba. Kiweza kama umekaa chini, wewe kaa chini, nyosha na miguu kabisa. Unachukua na nyundo, wewe chukua nyundo tu, bomoa utakachokibomoa kitakuwa kimebomoka. Inua sadaka yako mbele za Yesu Mwokozi wetu. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mautini zina wewe Jehova Bwana. Mkononi mwangu nimebeba sadaka hii, alama ya shukrani, maana ninajua ziko sadaka nyingi ninazozijua na nisizozijua zilizotolewa kwenye madhabahu mbalimbali kwa lengo la kuharibu maisha yangu, lakini sadaka iliyo bora ya damu ya Yesu inaninenea mema hata hivi leo. Ninakushukuru Bwana, sadaka ya damu yangu ikanyamazishe na kufunga kila sadaka zote zilizotolewa kwenye madhabahu.